Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha hili dogo la usajili la msimu wa mwaka 2025 2026, usajili ambao Simba wameweza kudhamiria kufanya mambo makubwa fahamu ili klabu ya soka ya Simba waweze kuwatambulisha wachezaji wao ambao tunashuhudia kuna baadhi tayari wametambulishwa na wengine bado wanaendelea kutambulishwa. Ni lazima kuna nyota ambao wanakwenda kutemwa ili waweze kuacha nafasi ambazo zitapelekea wale wachezaji wapya ambao wanasajiliwa waweze kutambulishwa ndani ya klabu ya soka Simba. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kuangaza ile orodha ya wachezaji ambao wameweza kuondolewa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa mapendekezo ya uongozi wa klabu ya soka Simba kutokana na ripoti ambayo imeweza kutolewa na kocha mkuu Steven Barker, ambaye kwa upande mwingine Simba wanaamini watakwenda kufanya vizuri. Pasipo kupoteza wakati, ngoja tukaiangalie ile orodha kamili ya wachezaji ambao Simba wameweza kuachana nao katika dirisha hili dogo la usajili. Kwa upande wa wachezaji wazawa ambao Simba wameweza kuachana nao, nyota wa kwanza ni Awesu Ali Awesu. Fahamu Awesu Ali Awesu ni mchezaji ambaye Simba walimsajili kutokea KMC akiwa na hudumu kucheza namba ya kiungo mshambuliaji. Nyota huyu tunaona amekuwa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa taarifa za ndani kabisa ni kwamba Simba wameamua kumtoa kwa mkopo, na mkopo huo ameweza kutolewa nje ya mipaka Tanzania na kupelekwa katika klabu ya soka ya Polisi Kenya inayoshiriki ligi kuu pale nchini Kenya. Kwa ndio hivyo Awesu Ali Awesu hatakuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi mwaka huu 2026 mpaka pale mkopo wake utakapomalizika katika klabu ya Polisi Kenya. Nyota wa pili kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambaye Simba wameweza kuachana naye ni Steve Dese Mukwala. Fahamu Steve Dese Mukwala ni mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Asante Kotoko ya Ghana msimu wa mwaka 2024 2025, na msimu huo ulikuwa bora sana kwa sababu aliweza kufunga magoli zaidi ya 10. Sasa taarifa za ndani kabisa ni kwamba kutokana na nyota huyu kukosa nafasi ya kucheza mara kwa mara, Simba wameamua kumuuza katika klabu ya soka ya Al Ahly Benghazi inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Libya. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji ya Simba kwa sasa itakwenda kuongoza na Selemani Mwalimu sambamba na Jonathan Sowah. Kwa hiyo ndio hivyo, Steve Dese Mukwala raia wa Uganda ameuzwa moja kwa moja. Nyota watatu ambaye Simba wameweza kuachana naye ni mchezaji ambaye amefanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu uliomalizika 2024 2025 akitokea nchini Senegali. Hapa tukienda kumwongelea Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana kutokea nchini Ivory Coast, akiwa ni raia wa Ivory Coast. Basi tunashuhudia kwa upande mwingine msimu wake wa kwanza aliweza kufunga mabao 15 na kuweza kumaliza kama mfungaji bora katika ligi kuu ya NBC. Simba wameamua kuachana na kiungo huyu kwa sababu wanaona licha ya kutengeneza nafasi nzuri kwa zile set pieces, lakini bado hajaweza kutengeneza nafasi za kuchezesha timu pale mbele. Kwa Simba wameamua kumuuza mchezaji Jean Charles Ahoua na ameweza kuuzwa katika klabu ya soka ya CR Belouizdad inayoshiriki ligi kuu nchini Algeria. Kwa hiyo ndoa ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua na klabu ya soka ya Simba imefikia tamati. Sababu za Simba kuachana na Jean Charles Ahoua ni kutokana na ujio wa mchezaji Clatous Chama. Lakini nyota wa mwisho ambaye Simba wameweza kuachana naye ni mchezaji ambaye Simba walimchukua kwa mkopo kutokea katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya pale nchini Afrika Kusini, Neo Maema, ambapo mchezaji huyu Simba tunaona hawajaridhishwa na kiwango chake. Kwa hiyo Simba wameamua kuachana na mchezaji Neo Maema na kuvunja mkataba wake wa mkopo ambao alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns msimu huu. Kwa hiyo tunaona Simba mara baada ya kuachana na mchezaji huyu anayefahamika kwa jina Neo Maema wameweza kumsajili basi Gueye. Kwa hiyo ndio hivyo, Neo Maema atakuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa tunakuacha na swali, je, kuondoka kwa Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye amefanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimba msimu uliomalizika, na kuja kwa Chama, je, ni usajili sahihi? Una nafasi ya kwenda na comment na kushare nasi maoni yako.